Tamasha la Utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki JAMAFEST na Tamasha la Urithi Wetu yanatarajiwa kufanyika kwa pamoja Septemba 21 mpaka Septemba 28 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Kwa kuwa yote yamebeba maudhui yanayofanana, wizara mbili zitayasimamia matamasha haya ikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hii imetambulika leo jijini Arusha katika kikao cha pamoja cha wizara hizo.
Sasa tumekubaliana kwamba kwa sababu tunashirikiana kuandaa tamasha la urithi ambalo lenyewe litakuwa kwa kila mwaka, basi tuone namna ambavyo tunaweza tukachanganya haya matamasha mawili ili tufanye hilo la urithi pamoja na la JAMAFEST ambalo ni hili la eneo la Afrika Mashariki.
Tunatarajia kwamba tutakuwa na tamasha kubwa sana pale Dar es Salaam la JAMAFEST ambalo nalo litakuwa chini ya mwavuli wa Urithi Festival, lakini tutakuwa na shughuli nyingine za Urithi Festival zitakazofanyika sehemu mbalimbali nchini.
Mwenyekiti wa tamasha la JAMAFEST Tanzania, Joyce Fiso, anaona fursa ya sanaa katika kuboresha sekta ya utalii nchini kupitia tamasha la JAMAFEST linalofanyika kwa mara ya kwanza nchini.
Tamasha la Utamaduni la Jumuiya ya Afrika Mashariki na Tamasha la Urithi wa Utamaduni ni matamasha ambayo kwa kiasi kikubwa yanatoa fursa na kufungua milango kwa jamii za Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuweza kuongeza au kuchochea uchumi wa mataifa haya, na kwa kuwa mwaka huu Tanzania ni mwenyeji, maana yake litachochea uchumi wa Kitanzania.
Wadau wa sanaa na utamaduni wana mitazamo yao kuhusiana na tamasha hili.
Ni tunu kubwa sana kwetu kuwa na tamasha hili ambalo matamasha haya mawili ambayo yataunganishwa kwa pamoja mwaka huu, kwanza kuhakikisha kwamba Waafrika wanaweza kuona jinsi Watanzania wanavyoweza kutayarisha, kuongoza na kujionyesha kwa dunia nzima namna gani urithi wetu na namna gani utamaduni wetu ni kitu muhimu sana kwetu sisi Watanzania na kwa dunia nzima.
Jambo muhimu sana hasa kwa kizazi hiki kilichopo sasa na kinachokuja, kwa sababu kutunza na kuenzi asili yetu, amini urithi wetu, maanake ni kuthamini huo urithi wetu wenyewe. Kwanza kuutambua, kuuthamini. Na kama hatutambui urithi wetu, maanake hatuwezi kuuthamini.
JAMAFEST tunaweza kuwaletea Watanzania sanaa na ubunifu mbalimbali kutoka nchi za Afrika Mashariki. Na Urithi Wetu ni tamasha ambalo linalenga kuibua na kuweka kumbukumbu kwa ajili ya kupasisha taarifa hizo kwa vizazi vingine na vinavyokuja kuhusu urithi wa Watanzania pamoja na Waafrika kwa ujumla. Kwa hiyo matamasha yote mawili, kwa sababu mwaka huu 2019 yamekutana, yana lengo sasa ya kuwawezesha Watanzania kupata fursa sio tu ya kuangalia, lakini na kuonesha vitu ambavyo ni vya ubunifu kutoka kwenye jamii zetu za Kitanzania.
Mpango wa kuyaleta matamasha haya pamoja unapunguza msongamano wa matamasha ya utamaduni nchini. JAMAFEST hufanyika kila baada ya miaka miwili na imeshafanyika katika mataifa ya Rwanda, Kenya, Uganda na sasa ni zamu ya Tanzania.